Sina kujanga hapa mara kwa mara, alafu mnasema hii maneno daiki fana bridge. Sasa si mkubwa mwenyewe amekuja. Sasa mimi nilikuwa John the Baptist, sasa Yesu mwenyewe amefika. Wangapi wataokoka? Mko tayari kuokoka? Sawa sawa. Mimi nitasema maneno mawili, Rais. Ya kwanza ni maneno ya maendeleo. Vile umeongea hapa Busia hii tuna mpango ya kuhakikisha watu wetu wanatoa chakula ya kutosha, both ya kukula na ya kuuza. Na hii ni jambo moja umekuja hapa, mchele, njugu, simsim, hii vitu yote, pamba, kwa sababu tunataka tuzalishe ya kutosha. Vile ndugu yetu huwa anasema hapa, tunafanyia tumbo na pia tunafanyia mfuko, sio tumbo peke yake. Sio ndio maneno tunasema, ili tuweze kuanza kupata pesa. Vile speaker alisema, ukuba mulosi mang'ondo ni karimu mfuko. Hata hizo unakubanga sa mulosi becho bolo tu mutwe kubire. Tunaelewana hiyo? So utasema kichwa imeharibika. So mang'ondo paka kabeo. Na hiyo ndio sisi tunataka kuzalisha uchumi wetu. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vile umezungumuza infrastructure ile tunataka Busia. Sema SGR isikwame Naivasha, itoke kule ifike Malaba. Na hiyo itafungua uchumi wa watu wetu hapa, watu wetu watapata kazi. Tayari tunajua kesho unaenda kuangalia EPZ, Export Processing Zone, vile inaendelea na ile KIPES, so that hii mazao yetu hapa tufanye value addition na vijana wetu pia wapate kazi. Hiyo ndio kitu si tunataka. Upande ingine ya siasa vile umesema, sasa tuko kwa ile tunaita broad based. Agwambo salimu? Agwambo si uko hapo ndani? Na Agwambo sasa baada ya wiki kidogo si anataka kuwa chairman ya African Union. Na ule mtu atampigia kura ni nani? Nyinyi? Nyinyi mtaenda Addis Ababa kupiga kura? Sisi tutaenda huko kushangilia. Lakini nani atapigia Agwambo kura? Sitakuwa ya Rais Mheshimiwa Ruto. Wangapi wanasema hivyo? Wanasema Ruto apigie Raila kura. Na ulanu kama Ruto president anapigia Agwambo kura, na sisi hapa wengi tumekuwa wafuasi wa Agwambo. Sasa na wewe uko na shida gani? Unataka tena kubishana na Ruto? Si Ruto lazima apange baba, na sisi ndio tupangane na yeye. Wangapi wanakubali hiyo kwamba tushikane namna hiyo? Tuko sawa hapo? Sisi hatutaki kugawanywa, kwa sababu hata Ruto si mgeni kwetu, sisi tunajua hiyo. Sasa vile ameshika anasema yeye kura yake ndio kwanza ya Agwambo, na kura za Agwambo si pia lazima zishikilie yeye. Hata ile watu wanasumbua sumbua saa hii, sisi tutakuwa mstari ya mbele kuonesha kwamba Kenya sisi ni kitu moja. Tumeshikana hiyo. Hatutaki kubaguliwa. Hii maneno ingefanyika kama tungekuwa bado na maneno ya shares, ingefanyika. Lakini sasa hii inafanyika. Kenya yote lazima ipate huduma ya serikali, na hiyo ndio vile inatakikana. Baada ya siasa, serikali inaundwa, inakuwa ya Wakenya wote. Sio mnafurahi namna hiyo? Otherwise sina mengi, ingine tutakuja kuzungumza. Asanteni mlio mno na saya bali.